Kitendo cha wewe kumuuliza tu mtu mwingine maanake ni kumfikishia habari. Makevi anahusika vipi hapa sasa? Mke wangu, una matatizo gani mama? Mke wangu, usitoe mambo ya ndani ya siri, huu ni wigo wa kifamilia.
Sasa mbona kama unanifokea?
Ina maana uniamini mimi ninachokisema.
Samahani.
Hili bato naona kabisa Manyanya anakwenda kufaulu kutokana na jinsi ambavyo anapenda kuitumia akili yake vizuri. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye utafurahi sana kumuona Manyanya na Matrida ukiendelea kuishi pamoja, lakini pia Manyanya akivivuka vishawishi vyote pamoja na vikwazo vya Catherine, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia mwishoni mwa video hii utakwenda kuniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kukwambia kwamba Manyanya afanye nini ili kusudi aweze kumdhibiti vizuri Catherine na Kase aondoke katika maisha ya Manyanya na Manyanya aendelee kuishi kwa amani kabisa na Matrida. Sasa tunachokumbuka ni kwamba Catherine bwana ni mwanamke ambaye muda mrefu sana anampenda Manyanya na amejaribu katika namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anamshinda Manyanya, lakini pia anamweka Manyanya katika 18 zake, lakini Manyanya amekuwa anaepuka hivyo vishawishi na kujiweka salama kabisa ili kusudi aweze kuilinda heshima ya Violet, lakini pia kuweza kuilinda heshima ya Matrida. Tunachokumbuka ni kwamba Catherine ni kwamba anajaribu kumshawishi Manyanya, lakini pia kumtishia kwamba kama usipoingia kwenye mahusiano na mimi, basi hizi taarifa zote za kwamba wewe una mtoto nje ya ndoa ninakwenda kumpelekea mke wako Violet. Na tunaona kabisa kwamba Manyanya anaendelea kujitahidi ili kusudi kuhakikisha kwamba Catherine asipate upenyo wowote ule wa kwenda kumharibia ndoa yake yeye na Violet, na ndio maana anamwambia Violet abadilishe namba, lakini pia apunguze mazoea na watu, lakini pia apunguze kuzurura. Na jinsi Violet anavyompenda Manyanya na anavyomheshimu Manyanya, ni dhahiri kabisa kwamba Violet haya mambo yote atayafuata, lakini pia itakuwa ni ngumu Violet kupata taarifa kwa Kathe kwamba eti Manyanya ana mtoto huko nje ya ndoa, kwa sababu hata Violet pia hatoweza kumwamini Kathe, lakini pia hatomruhusu Kathe aongee chochote kile mbele yake, kwa sababu tayari ameshaambiwa na Manyanya kwamba mtu yoyote atakaye kuja hapa usikubali kuongea naye bila ruhusa yangu. Kwa Violet, kwa jinsi anavyompenda Manyanya, hatokubali tena kuipoteza ndoa yake kwa sababu ya huyu mpuzi mmoja tu, tena yule msusi ambaye hata Manyanya mwenyewe anaonekana kutokuvutiwa naye, lakini pia anaonekana kutokuvutiwa na ile huduma ambayo Violet aliweza kupewa, yani jinsi alivyosukwa, basi Manyanya anaonekana hakupendeza sana. Kwa Violet akikumbuka kabisa kwamba huyu mtu ni mtu ambaye Manyanya hampendi, lakini pia hapendi huduma yake ya ususi ni mbaya, basi Violet atakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kumkataa Catherine kabla hata hajaweza kusema chochote kile mbele yake. Kwa hiyo Manyanya akiendelea kutumia akili nyingi hivi hivi itakuwa ni rahisi sana yeye kuweza kumshinda Catherine, lakini kuna hii njia moja tu ambayo Manyanya akiweza kuifanya basi Kathe itakwenda kumwangamiza mazima. Sasa njia hiyo ni ipi? Njia hiyo ni kwamba inabidi Manyanya na Matrida wapange mbinu ya kwamba Manyanya ajifanye kama amemkubalia Kathe, na baada ya hapo akishafanya kama amemkubalia Kathe ili kusudi aweze kumuuza kwa wahuni ambao watakwenda kumtendea kitendo kibaya Catherine. Baada ya hapo Kathe tabia yake yote itakuwa imeisha. Ni kwamba wahuni hao inabidi wamshike Kathe, lakini pia wamtishie, wamnyang'anye kila kitu, wamtishie sana, wamtishie na bastora na vitu kama hivyo hapo hivi. Mwisho wa siku Kathe atakuwa na uoga sana, atakuwa anamuogopa Manyanya akiamini kwamba Manyanya ana kundi la wahuni, lakini pia ana kundi la watu wahalifu ambao akijaribu kufanya chochote kile basi kuna uwezekano mkubwa yeye akaweza kupoteza maisha. Na Manyanya akifanya hivyo itakuwa ni rahisi sana, ingawa kwa moyo wa Manyanya sidhani kama hiyo mbinu ataweza kuitumia, kwa sababu kama tunavyofahamu Manyanya ni mtu fulani hivi mstaarabu, mtu mwenye hekima. Kwa hiyo mbinu ni mbinu ya kigaidi sana, lakini ndiye mbinu pekee ambayo Manyanya akiitumia ataweza kumshinda vizuri Kathe, na mwisho wa siku Kathe ataweza kufyata mkia, hataweza kumharibia tena Manyanya na hataweza kumfuatilia akiamini kwamba hili ni nyame la hata siku moja basi anaweza akaja kuniua hata mimi mwenyewe. Sasa mimi ninamshauri sana Manyanya akitumia mbinu hii itakuwa ni mbinu nzuri kwamba aweze kumteka Kathe, baada ya hapo aende akamtishie huku, kama ikiwezekana Kathe mwenyewe akili kabisa kwamba Mimi sitakuja kukufuatilia wewe katika maisha yako. Na baada ya hapo Manyanya, Matrida pamoja na Vaileti wataendelea kuwa na amani na wataishi vizuri sana. Sasa kama wewe mmoja kati ya shabiki wa movie hii ya Dunia unadhani ni mbinu gani ambayo Manyanya akiitumia tofauti na hiyo niliyokuambia mimi, basi Manyanya anaweza kuokoka katika hiki kisanga cha Kathy? Niandikie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.